Karibu Tuzo Online.
Kupata matokeo mbele ya Simba Queens na namna ambavyo mchezo ulikuwa.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mechi salama. Mechi ilikuwa ngumu, wenzetu wameweza kutumia makosa yetu na kuweza kupata pointi 3, ila ligi kwanza imeanza, tuna concentrate na mechi inayofuata. Naamini tutarekebisha makosa yetu katika uwanja wa mazoezi na kuweza kupata matokeo katika mchezo unaofuata.
Nadhani mlizidiwa wapi leo na wapinzani wenu, tofauti na msimu mwingine ambayo imepita?
Ni hali ya mpira tu, kwa hiyo waliweza kutumia tu makosa yetu, ndio hivyo.
Irene, kiufundi leo mlizidiwa wapi? Maana tunaona katika mchezo wa ngao ya hisani hapa mliweza kutoka nao bila bila, wakatoa kwa penalti, lakini tunaona leo imekuwa tofauti kidogo.
Hawakutuzidi kiasi hivyo, ila ni football. Kama unavyojua football ina ukifanya makosa mwenzio anakuadhibu. Kwa hiyo tulifanya makosa wametuadhibu.
Mashabiki walijitokeza kwa wingi kuwasapoti. Una lipi la kuambia mashabiki wa Yanga kwa kile ambacho kimetokea, lakini pia mechi bado ni nyingi na nini ambacho mnakwenda kukifanya?
Tunaambia wasikatie tamaa, ndio kwanza ligi imeanza. Tutaenda kurekebisha makosa yetu, naamini tutafanya vizuri katika mechi zinazofuata.
Shukrani. Tuambie mmefanikiwa kwa kiasi gani kushinda mchezo huu, lakini pia kujiweka katika nafasi nzuri zaidi ya kufikia malengo yenu kwenye ligi ya wanawake msimu huu?
Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mechi salama, hamna majeruhi, wachezaji wote wana hali salama. Cha pili ni kutimiza majukumu ambayo mwalimu amefanyia kazi uwanja wa mazoezi, kuhamishia uwanja wa mechi, ndio imeweza kusaidia kuweza kupata matokeo katika mchezo wa leo.
Mnajipangaje na mchezo dhidi ya JKT Queens mabingwa, ambao pia mchezo wa jana wameshinda goli 10-0 dhidi ya Amani Queens?
Sisi tunaendelea pale tulipoishia.
Lakini mnara huu umeshuka. Wazua 3G.
Pale tulipoishia ndipo ndo tutapoanzia.
Mnawaambiaje mashabiki wa Simba sasa leo walikuwa hapa wakiwa support?
Mashabiki tunawaambia wasikate tamaa, waendelee kutupa support, waendelee kuja uwanjani, tunaweza tukawapa vitu vizuri uwanjani.
Shukrani sana.
Asante.
Create some chances, but you didn't use them to score. What was the problem behind?
Yeah, I think we gave away early goals, and that contributed to our team not stabilizing well. But the good part is we are able to create chances, and we are still working on our system and the movement of players. I think so far, from the time I came and the progress which is there, it is good. Yeah.
It's a derby against the Simba. Let us know the competition of these two clubs, Young Princess and Simba Sports Club.
Yeah, it has given me a clear picture of the intensity of the games. Yeah, when we played them in the Charity Shield, I think their intensity was a bit low, but this time it was up, and we have learned a lesson to see how we can resist that kind of pressure. So we need to do more work. Yeah.
In the first 15 minutes of the game, you allowed two goals that I can term them as mistakes from your defenders.
Yeah.
Was it also a reason of the drainage of the match?
Yeah, like I've said, those early goals really destabilized us because we went into panic mode. So it has some effect on us. Yeah.
How can you term the strength? What is the strength of your opponent in today's match?
They are able to keep the ball and move the ball. That is their strength, and they use their wingers effectively.